Sema dori dori tuwaringishie, chori chori ucheze na mie, mori mori tena waambie, sori sori wakome nasie. Napenda unavowaka waka vipiko piko mikononi, na hivyo navodeka deka na kipini chako kipuani. Yo, Mr. Goldmedy hapa. Thank you.
Yes, mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika na nyuma ya kamera ipo Uncle G. Kama unavyoona leo tupo na msanii Goldmedy, msanii ambaye anafanya vizuri sana ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ukizungumzia 254 na 255 anafanya vizuri sana, yani ukienda maeneo fulani ya Kenya huko ni habari ya mjini Goldmedy. Bwana Goldmedy, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje ndugu yangu?
Fresh bwana, kitambo sana.
Naona tumepoteana sana.
Sali, vipi harakati bwana, zinaendaje?
Da, Mungu anasaidia, anapambana, anaonyesha juhudi na Mungu naye ananiongezea juhudi zake kwa kazi zangu. Alhamdulillah, naona support za watu ni kubwa sana na naona pia mambo yanazidi kutaradad. Yani nashukuru Mungu kwa ufupi. Yeah.
Goldmedy ni msanii ambaye anafanya ngoma Tanzania, lakini tukikumbuka kwa mara ya kwanza nyimbo ambazo zilikuwa zimekutambulisha sana ilikuwa kama cover hivi ya Mbosso, bila kama nitakuwa sijakosea, si ndio? Lakini sasa umekuwa unafanya kazi zako mwenyewe na zinafanya vizuri, mapokezi vipi? Tuanze na upande wa Tanzania, mapokezi yapoje kabla tujaenda sehemu nyingine?
Wallahi mapokezi ya Tanzania yapo vizuri, japokuwa changamoto ni kwamba yani hii grupu hizi zilizojitokeza kwenye mziki ndo kidogo zinamfanya msanii pia kutambulika kiurahisi na kuwa ni ngumu, lazima utumie nguvu nyingi na ufanye kitu kizuri zaidi, yani ambacho kwamba kita trend sana. Lakini yani mapokezi ni mazuri na nashukuru na naona yapo vizuri na Watanzania wananisupport sana yani. Yeah.
Sawa, Goldmedy, baada ya kuzungumzia hapa Tanzania, tuzungumzie mziki wako nje ya mipaka ya Tanzania, hususani Kenya. Tunaona ikiwa ni sehemu ambazo kama umewekeza nguvu kubwa sana. Kwanza tunataka tujue siri ya wewe kufanya vizuri Kenya, yani kukupokea vizuri tofauti na Tanzania, japo pia Tanzania mapokezi yapo. Nini siri ya kazi yako?
Wallahi siri ni kwamba kwanza ni mziki mzuri ujue, kwa sababu siku zote kitu kizuri kinajiuza chenyewe. Kabla hujaanza biashara, angalia kitu chako kwanza kikoje, kimekaaje, nikikiekezea hiki kitu kitaenda ama kitasimama. Unaona? So kiufupi ni kwamba yani Wakenya waliona kwamba Goldmedy anastahili kupewa support kwa sababu ni kijana wao, nyumbani kule, huku ni nyumbani. So nilionyesha kwamba bana, mimi nimerudi nyumbani na nafanya kitu kizuri, mkione kwamba hiki kitu kinahitaji nini? Support. Kwa hiyo nilitengeneza mziki mzuri ambao kwamba ni mziki wa Lala, nikaja na Dream Wedding, nikaja na I'm in Love, zote yani nikaonyeshwa ishara ya kupokelewa na nikafanya vizuri. Kwa hiyo siri ni kwamba ufanye kitu kizuri alafu uamini kwa kile ambacho kwamba unachokifanya, iko tu basi.
Hivi kwenye mziki una muda gani mpaka sasa?
Nimeanza mwanangu mwaka 2018 nilipoanza kuingia studio. 18 hadi leo mimi naaso kwenye mziki. Yeah.
Bado una hustle?
Bado na hustle, napambana, japokuwa sasa hii sio kama zamani, manake zamani nilikuwa nikitamani da nafikaje viewers 10K, 10,000 tu nafikaje. Nikishangaa nikiona wenzangu wanapata viewers 10,000, wasanii wadogo 20, unaona? Lakini yani unajua wakati mimi nasema kwamba kila kitu ni wakati na saa. Saa ikifika, Mungu akisema sasa ni wakati wako, hakuna otherwise, lazima utatembea. Sasa mimi nikaona kama maajabu nikiona viewers zinaanza kufika 10,000, 20,000, 50,000, 60, 70, laki. Nikasema kumbe ni hivi. Nikasema kweli vitu vizuri alafu na wakati wa Mwenyezi Mungu basi. Kwa hiyo nashukuru, yani naona harakati zimebadilika. Hata pia nimeona, nilikuwa nasema kwani faida ya muziki ikoje? Mbona sioni faida? Lakini sasa naanza kuona faida ya muziki ni kitu gani. Kwa hiyo napambana ili nifike kwenye malengo.
Mziki, kuna watu wanasema mziki ni mgumu sana, mziki wa sasa, lakini kuna wengine wanasema kupata pesa kwenye mziki yahitaji kuwekeza pesa. Kwanza tunataka kujua mafanikio. Kuna mafanikio tumeyapata kupitia mziki unaofanya?
Nashukuru sasa hii namiliki gari mwanangu, hata kama ni KST lakini ni gari ujue. Nimetoka nyumbani huko, nimetoka na gari, sijapanda daladala. Wakati wa nyuma nilikuwa napanda daladala, nasema da mimi bana Watu wakiniona bana mimi msanii nitafanyaje? Unaona maisha yalikuwa magumu, lakini sasa nashukuru alhamdulillah. Niko na gari yangu, nikitaka kwenda sehemu najua kwamba mimi na kanyaga tu mafuta nafika napotaka. Yeah.
Bwana, nakumbuka ni kweli last time tumekutana, sikumbuki kama ulikuwa na hii gari.
Ilikuwa sina gari kabisa, ni daladala kuruka yani.
Sasa mtu ambaye anasema muziki haulipi, vipi, unamwambiaje mtu kama huyo?
Mziki unalipa, lakini sasa ni target. Je, utafanya mziki wa staili gani? Kuna mziki unaweza ukaufanya wakapenda watu, yani tuseme watu ambao kwamba wanaenda maklabu wakaenjoy wakarusha nao wakaruka nao, alafu mwisho wa siku ukapata pia show za huko huko club. Kuna mziki ambao kwamba unaweza kupiga na style labda kiharusi fulani, watu wakaelewa mziki wako, ukapata show kwenye harusi zile. Kwa hiyo ni wewe usome akili za watu, watu wanataka nini upande huu na watu wanataka nini upande huu. Andika kutokamana na kile watu wanakihitaji. Ukisha kuweka target hiyo, ni rahisi sana kupenya. Kama uweki target unafeli kila siku, utasema mbona mziki mgumu, mbona ulipi, kumbe hujafungua akili ya ziada katika kipi watu wanakihitaji. Yeah.
Kuna swali moja hapa, unajua umezungumzia issue ya show. Wasanii wengi wanazungumzia show zimekuwa ngumu sana kwa sasa, kwa ndani na nje ya mipaka kupata. Lakini wewe tumeona kwa upande wa nchi kama Kenya umekuwa ukifanya show mbalimbali. Nani labda anakuwa anafanya hizo connection zote mpaka unakuwa unapata show mbalimbali za kutosha ambazo zinaendesha kazi yako ya muziki?
Mimi mwanangu na haso mimi mwenyewe tu. Mungu tu ananipambania na haso mimi mwenyewe, napambana mimi mwenyewe. Unaona? Sasa ukiangalia hata manager sina mimi, wala management sina. Unaona, japokuwa kuna management fulani ambazo kwamba zimenifuata, lakini kutokana na masharti yangu labda naona ni kama ni magumu kiasi, kwa sababu mimi nahitaji yani to focus kwenye kitu kweli serious, sio utani utani. Kwa hiyo wengi ni kama yani wanashindwa. Sijajua Mwenyezi Mungu anajua amenipangia kitu gani mbeleni. So mimi najisimamia mimi mwenyewe, nafanya mimi mwenyewe kazi zangu mimi mwenyewe. Hivi ninavyokuambia watu wananitafuta mitandao na wanakuja, tuna deal bana, show yako mimi na charge kiasi fulani. Unaweza, haya, huwezi, zungumza na wewe nikusikie. Tukishindana na achana nao, kwa sababu pia si force kazi kwa sababu ya hela ndogo. Mimi na force kazi kutokamana na hiki kitu nione kwamba kina faida na mimi ama kina faida na mimi, kwa sababu siku yangu moja tu kwenda kumfanyia mtu kitu chake kwangu ni hasara, kwa sababu huwezi jua ile siku labda ningeandika hit na ikatoka ikawa ni kitu kikubwa. Kwa hiyo tunaelewana mimi mwenyewe na wao, tukitiki mambo yanaenda, kitu kama hivyo.
Kwa Tanzania vipi upande wa show zipo?
Wallahi Tanzania hazi yani bado, kwa sababu niliwahi kupata show moja Zanzibar na hivi karibuni nimepata show nadhani tarehe 18. Unaona, lakini show Tanzania bado, na naomba zije kwa sababu waone maajabu gani nayafanya na ngoma zangu ni ngoma kama gani, ili waelewe pia yao.
Hivi unafanya muziki wa aina gani?
Mimi nafanya sahi nafanya na reggaeton pia, lakini mwanzo nilikuwa nafanya na Dini na Baibuda, lakini nikaona haya hii style peke yake mtihani. So sasa najibadilisha badilisha, yani siangalii mziki gani, mimi naangalia ni beat gani ambapo kwamba watu wanapenda, nakaa chini naandika maneno mazuri ya kueleweka, basi naruka nayo.
Okay, poa. Na tunataka kujua sasa kwenye upande wa mahusiano Goldmedy, na mke, familia ama ipoje?
Kwa kweli mimi katika mahusiano bana sina mke, lakini niko katika mahusiano yangu ya amani, tunapendana, ananipenda, nampenda, alhamdulillah, nashukuru Mungu, lakini sio kwenye ndoa yani. Ila naamini ipo deni nitaoa, kwa sababu natamani pia niwe na family, mtoto au watoto, kitu kama hicho. Kwa hiyo nipo na mahusiano lakini sipo kwa ndoa.
Wasanii wengi hilo swali wewe umelijibu kwamba upo kwenye mahusiano. Kuna wasanii wengi wao wanalikwepa sana. Hivi kama ikiwa unakaa nao labda baadhi ya wasanii kama wao, siri ni nini labda kwa nini watu hawasemi labda mimi nipo kwenye mahusiano na wanaficha?
Itategemea na mtu mwenyewe, labda mtu ana target, ametarget kitu ndio maana, au labda mwenyewe tu hataki ijulikane kwamba uko kwenye mahusiano, unaona? Afu au labda mtu mwenyewe asikie. Unajua sisi wavulana wengine tunakuwa tuko speed, kwa hiyo nikisema mimi na mtu fuatwi tena, nani atakufuata sasa? Unaona? Kwa hiyo itategemea na mahusiano yako imekaaje na mtu mwenyewe anakufurahisha, una enjoy, basi ni hivyo tu.
Goldmedy, muziki wako ambao unaufanya kwa sasa, nataka kujua labda kitu gani ambacho, project gani ambayo ipo inakuja hivi karibuni na vile vile ambayo ipo inaendelea kuhit kwenye mitandao mbalimbali na kwenye ma TV mbalimbali.
Ngoma yangu ambayo kwamba ina hit sana kwa sasa hii ni Vipiko Piko, ambapo kwamba watu wanaijua kama Dream Wedding au Doridori, kwa sababu ni party zote hizo zime trendi. Na ngoma nyingine ni Lala, Nyingine ni I'm in Love ambazo kwamba zina trend. Ngoma kama tatu hizo, hata ukiangalia viewers zake ndio utajua kwamba zina trend au hazitrend. Ukienda TikTok kule lazima unakutana nazo. Unaona? Kwa hiyo ngoma kama hizo zina trend. Ila sasa hii nina zawadi ya birthday. Nataka sasa nicheze na watu, manake watu wananiambia bana tunakuhitaji kwenye party yetu birthday, na kweli naenda kuimba kwenye birthday, lakini sasa sina ngoma ya birthday yenyewe. Kwa hiyo ndo na seti balaa, nataka nipate kitu cha kuamsha, sitaki cha kusinzisha.
Goldmedy, mara nyingi tunasikia mara upo Tanzania, mara upo Kenya. Hivi nyumbani ni wapi sana sana?
Mwanangu mimi kote nyumbani. Tanzania ni nyumbani, kule nyumbani, kwa sababu nilikwambia zamani mimi nimemix wazazi. Kwa hiyo kule nikisema ni nyumbani nyumbani, nikisema huku ni nyumbani nyumbani. Na ndio maana kuna wakati utaniona nimeshikilia huku sana kwa sababu ni nyumbani, na kuna wakati utaniona nimeshikilia Kenya sana kwa sababu ni nyumbani. Kwa hiyo mimi kule ni kwetu na hapa ni kwetu. Kwa hiyo siwezi kusema mimi ni huku tu. Yani Kenya ni nyumbani na hapa ni nyumbani. Kwa nini sisemi Rwanda? Kwa nini sisemi Uganda? Lakini najua hizi nchi mbili mimi nimefanya nini? Nimechanganya. Kwa hiyo siwezi kuikataa hii na kuikubali. Zote ni nyumbani, zote nchi mbili ni nyumbani, na wote wananipenda. Ukiangalia huku nikifanya kazi wananisupport, nikienda kule nikifanya kazi wananisupport. Kwa hiyo siwezi kukataa sehemu hata moja. Kwa hiyo kule nyumbani na hapa ni nyumbani ya.
Mbali na muziki, labda kuna kitu kingine unakifanya?
Mwanangu nafanya, mimi nafanya job, najituma sana kwa sababu harakati bila kazi yenyewe, huo muziki yenyewe kwenda kufanya studio sio kwamba utegemee tu show au utegemee muziki yenyewe ukulipe. Lazima uwe na njia zingine ambazo kwamba zitakusababishia wewe ufanye nini? Upate pesa. So alhamdulillah napambana na biashara vidogo dogo, na ndio maana huo muziki pekee yake sio kwamba amenipatia hii gari, hapana. Nimepambana, na kuna vitu vingine kando mwa muziki nafanya. So na haso.
Kwa mtazamaji ambaye anakufuatilia muda huu, anatamani kujua labda anakupataje kwenye mitandao ya kijamii na kupata pia muziki wako ili apate kusikiliza na kuenjoy.
Mimi bana, kwanza ndugu zangu wa Tanzania, wa Kenya, wa dunia nzima, kwanza nawapenda sana sana kupitiliza kiasi, kwa sababu mi najua kwamba nyinyi mnanisupport na naona juhudi zenu. Kwa hiyo nawapenda sana. Alafu mimi kwa jina kamili, jina langu kabisa ni Ahmed, lakini jina la mziki ni Goldmedy. Goldie_Medi kwenye Instagram, Goldmedy 1 TikTok, Goldmedy kwa YouTube. Kwa hiyo sehemu hizo tatu ukiingia, ukiandika tu Goldmedy utakutana na kazi zangu zile ambazo kwamba unazozihitaji kutoka kwangu mimi utazikuta. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba nakiomba kwanza, naomba muendelee kunisupport hivyo hivyo, kwa sababu naona support yenu ni kubwa, na mnisubscribe, kwa sababu subscribe naona zinazidi kupanda, zizidi kupanda ili makusudi, kwa sababu nikiona kitu kina mafanikio mimi nitafanya juhudi zaidi na nyinyi mtaenjoy zaidi, kwa sababu naona mnafurahi, mnajisnap, mnafanyaje. Nawapenda sana, nawashukuru sana. Kwa hiyo tuendelee kusupport kazi nzuri ili na sisi tuweze kufika sehemu pazuri.
Swali langu la mwisho ikiwa tunamalizia mahojiano yetu, umeshafanya collaboration na msanii yoyote mkubwa?
Walai collaboration, nimefanya collaboration kama mbili, lakini da, yani naumia sana. Collab zangu yani zimeenda yani kwa njia ambayo kwamba hazieleweki, kwa sababu nimefanya collab na Slay, afu mwisho wa siku kazi studio sijui ni laptop nini ikaungua. Nimefanya kazi na Kayumba sijaipata, japokuwa hiyo ya Kayumba bado haijapotea, lakini sijaipata, iko kwa producer. Nimefanya kazi na producer Mafia, kwa hiyo zote hizo nimefanya na yeye. Mmoja ndio hivyo ikapotea, hiyo nyingine bado sijaipata, naisubiria, lakini ndio hivyo anapambana ili pia nifanye collab na watu tofauti tofauti niweze kufika pale anapohitaji. Ya.
Kuna ugumu gani kuomba collaboration na wasanii ambao tayari wanaamini tayari washaenda mjini, wana majina makubwa labda wanafahamika labda nchi nzima au duniani? Kuna ugumu gani kumwomba collaboration?
Ugumu ni kifedha ndugu yangu, yani mimi nawaambia yani wasanii ambao kwamba mmetutangulia, tuache sana kusema kwamba hela ndo kila kitu, kwa sababu wewe jaribu kutafakari ulifikaje hapo, kumbuka pale ulipotoka. Mimi nishawahi kufuata wasanii kadhaa, nimeshawahi kumfuata Nandy, nishawahi kumfuata hata Zuchu meneja wake alipokuwa Malindi kule kwenye show, tulipiga show moja pamoja, nikamfuata meneja wa Zuchu, nikamfuata, nimefika pia kwa Kimambo kumfuata Nandy, lakini hiyo pesa ambayo kwamba inahitajika kwa upande hiyo ni audio tu peke yake, unanunua hii gari yangu.
Pesa ya audio tu.
Hiyo ni pesa ya audio, hujamlipa producer, unamlipa nani? Mwimbaji mwenzako, unanunua hii gari yangu. Sasa imagine tukija kwenye video. Kwa hiyo huko ni kuonyesha kwamba Mimi nimetoka, sitaki mwingine atoke. Unaona? Lakini kiubinadamu kama wewe umefika na unaona kwamba kweli umefika ile sehemu, jaribu kama humsupport, sio lazima utoe hela yako. Hata ile sauti yako ni support kubwa kwake. Na hata ukimchaji ni kweli utahitaji kuvaa, utahitaji usafiri, lakini yani usimpige mpaka kaona, mbona mziki ni mgumu, yani ukamkatisha tamaa. Kwa hiyo mimi nawaomba yani tuache yani kufanya tamaa sana katika swala la kusema kwamba huyu namkazia, kwa sababu hata wewe pia ulishikwa mkono. Wewe pia ulikuwa huna kitu, kapata mtu kakushika mkono akakufikisha ile sehemu. Kweli sote tuna vipaji, lakini uwezo ndo hatuna. Kwa hiyo mtu anapokuja kutaka support yako usimbane sana mpaka akasikia unyonge. Kwa hiyo ni hivyo tu kiufupi, yani wanatubania sana kiukweli. Yeah.
Bana Goldmedy, tumepiga story nyingi sana, lakini tumalizie kwa hili sasa. Kitu cha kwanza ambacho nataka kukijua kwako kwamba Goldmedy anapenda labda akiamka asubuhi anapenda kufanya kitu gani zaidi?
Kitu cha kwanza mimi nikiamka asubuhi napenda niende chooni, nipige mswaki, nikoge, nikimaliza kukoga. Mimi mvivu wa mazoezi. Mimi sifanyagi mazoezi, ndio maana yani hata body yangu yani bado haijakaa, japokuwa sina mwili lakini mazoezi kwangu mtihani. Nitajitahidi nifanye mazoezi, nataka ni mtu fulani kidogo. Maana mtu akamwambia, hebu jiongeze basi, ongeza nyama kidogo bana, unaona? Lakini kila kitu nasema ni wakati. Kwa hiyo Goldmedy asubuhi akiamka na wakoga, napiga mswaki, kwa vile nakaa mimi kama mimi, napika chai, naandaa chai, nakunywa chai, naangalia kazi zingine. Alafu pia kitu cha kwanza yani naangalia jana labda nilipata idea gani, naisikiliza kama iko vizuri, haya, haipo vizuri na delete hivyo tu.
Swali langu la mwisho, mara ya mwisho kulala mapema ilikuwa saa ngapi?
Kulala mapema? Mimi silalagi mapema mwanangu. Silali. Kwanza mimi silali. Na nilipoenda Kenya, studio Kenya kule wakanishangaa. Wewe bana, hata siku moja hujawahi kuja kurekodi mchana. Unarekodi tu usiku tu. Naambia mimi silali. Mimi washawahi kunipatia beat. Wamenipatia leo siku ya tatu nimerudi studio, wakashangaa, kama ngoma yangu alala ilihiti, lakini niliandika kwa siku hizi na ni usiku tu, hata sio mchana. Usiku nakaa na kesha na kesha. Kulala kwangu mimi saa 8, saa 9, saa 10. Kama jana nimelala saa 9:30. Kwa hiyo usingizi kwangu mtihani mimi kulala mapema, kwa sababu akili yangu usiku ndio inapata nafasi ya kuwaza zaidi kizuri kipi nikifanya ili watu waweze kukipokea.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, hata mimi pia nimefurahi kwa kunikumbuka. Tumetoka mbali na bado tunaendelea kuwa na ukaribu. Mwenyezi Mungu awabariki inshallah, tufike sote kwa pamoja.
Inshallah. Bwana mtazamaji wa Simamia TV, huyo ni Goldmedy ambapo amezungumzia mambo mengi, kazi zake za muziki anazozifanya. Ni msanii ambaye anafanya vizuri Tanzania, lakini pia nchini Kenya ni mtu ambaye tunaweza kusema yani Kenya ni kwake, Tanzania ni kwake. Yani wazazi wake wamechanganya uraia, kuna ambaye yupo Kenya, kuna ambaye yupo Tanzania. Kwa hiyo amezungumza mengi sana. Nyuma ya kamera yupo Uncle G, mimi ni Mwafrika na hii ni Simamia TV. Endelea kutufuatilia.